Haleluya, haleluya. Leo ni siku ya miujiza. Wakati unaungana na mimi katika ibada hii, natamani kama una mahitaji yako siku ya leo, utayaandika mahali. Wakati tunaendelea na ibada hii, unaweza ukaandika mahitaji yako, kile ambacho natamani Mungu wa miungu akutendee, kile ambacho natamani Yesu mwenye nguvu afanye kwenye maisha yako. Imeandika katika kitabu kile cha Habakuki, andika njozi yako mahali pawazi, ili kila aisomaye aisome kama maji. Andika mahitaji yako siku ya leo. Mungu tunayemwabudu siku ya leo anaenda kukujibu mahitaji yako. Anaitwa ni Jehova. Leo tutamwabudu Mungu kwa design tofauti tofauti. Kwa hivyo nitakuwa ninakupa mwongozo wa maombi haya. Kile ambacho nitakuwa nakuongoza kufanya, utakuwa unafanya. Lakini jiconnect mbele za Mungu aliye hai, tukamwabudu Mungu kwa njia ya maombi. Ni maombi ya ajabu sana. Ikiwa utauachilia moyo wako katika maombi haya, Mungu atakushangaza siku ya leo. Mungu atakutendea mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Kuna vifungo leo vitakuachia. Kuna vitu vilikuwa viko sawa leo vitakuwa sawa. Kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, basi wewe kuwa salama, wewe kutendewa miujiza ni haki yako. Kwa sababu Mungu anakupenda sana na ameahidi katika neno lake katika kitabu kile cha Yohana 16:24 akasema tuombe ili furaha yetu itimizwe. Kwa ni furaha ya Mungu kuona tunapata mahitaji yetu. Mungu anatukuzwa anapoona mambo yako yanatendewa, yanajibiwa. Umezunguka sana, lakini leo Mungu ninayemwabudu, Yesu wa miungu, Mungu aliyeumba hii dunia, atakushangaza siku ya leo. Ikiwa unaumwa siku ya leo, Mungu atakufungua. Na leo kila kifungo chako kitaondoka kimya kimya, hata bila kupiga kelele, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi wakati huu. Yuko hapa Mungu mwenye nguvu, inua mikono umwabudu. Yuko hapa mfalme wa wafalme, inua mikono mtukuze. Inua mikono yako. Yuko hapa Mungu mwenye nguvu, inua mikono, sema ni Bwana. Oh, haleluya, we ni Bwana. Haleluya, we ni Bwana.
Yesu we ni Bwana, oh, we ni Bwana juu ya miungu yote, we ni Bwana, oh, we ni Bwana, hey, we ni Bwana, oh, we ni Bwana. Anza kujiosha mbele za Mungu. Utarudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninasogea mbele zako kwa imani timilifu ndani yangu. Nipo tayari kupokea miujiza yako. Ninakuamini e Bwana Yesu kwamba wewe ndiwe mtenda miujiza siku ya leo. Sema, ninakuamini e Bwana Yesu kwamba wewe una muujiza wangu siku ya leo. Sema, ninakuamini Bwana Yesu kwamba siku ya leo upo muujiza kwa ajili yangu. Nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, ile damu ikachuruzike ndani yangu nipate kuwa safi. Sema, Yesu nitakase. Rudia tena, sema Yesu nioshe kwa damu yako. Sema Yesu nitakase kwa damu yako. Sema damu yako yatosha Bwana. Rudia maneno haya kwa imani. Mwambie, e Bwana, damu za kondoo hazikuweza kuniweka huru, lakini damu yako iliyomwagika msalabani imenikomboa, imenitenga na mambo yote ya kale, imenifanya mtoto wa Mungu, imenifanya mwana wa Mungu. Sema pia Bwana, kwa kupigwa kwako Yesu nimepata kukombolewa, nimepata kuwekwa huru, nimepata uzima ndani yangu. Sema Bwana Yesu, ninakuabudu leo. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kupigwa kwa ajili yangu. Asante kwa kukubali kuteswa kwa ajili yangu. Sema Bwana Yesu, ninakutukuza leo, ninakuinua leo, ninakubariki leo, ninakuinua leo. Peke yako ni Mungu mkuu, peke yako ni Mungu unayetosha. Haleluya, haleluya. Anza kujitakasa mbele za Mungu, jioshe kwa damu yake, jitakase nafsi yako na roho yako, jitakase moyo wako na kila kitu ulicho nacho, kwa kuwa tuko mbele za Mungu aliye mtakatifu. Tunamwabudu Mungu aliye mtakatifu, tunamtazamia Mungu aliye mtakatifu katika maombi yetu ya siku ya leo. Katika Zaburi 100 mstari wa 4 anasema ingieni marangoni pake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Haleluya, haleluya. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu wewe uliyeumba dunia yote, ninakutukuza siku ya leo. Ni siku ya miujiza yangu, ni siku ya kutendewa kwangu, ni siku ya ajabu umefanya, ya kuinuliwa kwangu, ya kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine cha utukufu. Mwambie Yesu, ninakuabudu Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa chochote. Niko tayari kuona maajabu yako siku ya leo. Niko tayari kuona ukuu wako siku ya leo. Niko tayari kuona neema yako siku ya leo. Oh, haleluya. Endelea kumwabudu Mungu. Mshukuru Mungu kwa maajabu yake. Mshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amefanya na yale yote ambayo anaenda kukutendea siku ya leo. Mwinue Mungu aketie juu ya miungu. Mwambie Mungu ninakushukuru.
Mwambie Mungu ninakusifu. Mwambie Mungu ninakuinua siku ya leo. Ni siku ya miujiza yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku ambayo Mungu anaenda kukushangaza siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu anaenda kutenda yasiyowezekana kwenye maisha yako. Hey, nasujudu mbele zako Mungu wangu mwenye nguvu. Hey, hey, nakuinua o Mungu wangu kwenye kila magumu. Hey, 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 nakuinua Mungu wangu, Mungu mwenye mamlaka. Hey, hey, nasujudu mbele zako Mungu. Ni wakati mwingine tena tutaenda kumwambia Mungu neema yake ikawe juu yetu. Mwambie Mungu akupe wingi wa neema ya kutendewa siku ya leo. Mwambie Mungu, naomba neema yako, mahitaji yangu yakapate neema mbele zako, yakapate kibali mbele za uso wako, ukanitendee. Ninaomba neema yako Yesu ikawe juu yangu. Mwambie Mungu kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, achilia neema yako juu yangu. Mwambie Mungu, achilia neema yako juu ya maisha yangu, nikapokee mbele zako, nikapokee muujiza mbele zako. Mwambie Yesu, achilia neema yako juu yangu. Mwambie Mungu, ninaomba wingi wa neema ukanifunike siku ya leo. Mwambie Yesu, achilia wingi wa neema yako. Natamani kupokea, natamani kumwona Mungu akikutana na mahitaji yangu. Natamani kuona mkono wa Mungu ukikutana na changamoto zangu, ukikutana na shida zangu. Mwambie Yesu akujaze wingi wa neema. Mwambie Yesu, naomba neema ya kutendewa leo. Naomba na mimi nipokee siku ya leo. Mwambie Yesu, naomba neema ya kumwona Mungu macho kwa macho siku ya leo. Ula makemia robo shapaya rikomo shatabaka makobiana ribo satababababe rimakamakemeya manalabakobia rimendeleme kama yatabaya worime worimoya yemeyana kama ya woriboyana worimena worimena worimena. Hey Bwana, hey, oh, ah, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, hey Bwana, ah, hey. Enda kumwambia Mungu akujaze wingi wa neema. Mwambie Mungu, nijaze wingi wa neema siku ya leo. Ni siku ya muujiza wako. Ni siku ya Mungu kukutana na haja ya moyo wako. Na kuabudu Bwana, wewe Mfalme, Mfalme. Dakika chache, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie leo nipate kumwabudu Mungu namna ambayo nitatendewa. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kumwabudu Mungu siku ya leo. Yemena mayana Mwambie Roho Mtakatifu, siwezi kumwabudu Mungu ipasavyo. Mwambie Mungu, siwezi kumwabudu ipasavyo. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu saidie, saidie Bwana. Oh, jimimine mbele zake. Achilia moyo wako hapo ulipo mbele za Mungu wa miungu, mbele za Mungu mwenye mamlaka. Mungu wangu yuko hapo, malaika zake wako hapo, Roho wake Mtakatifu yuko juu yako wakati huu. Naiona anointing sio kwa kawaida. Acha basi Mungu akuhudumie wakati huu. Acha Mungu aguse moyo wako. Achilia roho yako, Mungu aguse maisha yako. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie siwezi kuabudu ipasavyo. Mwambie sijui namna ya kumwabudu Mungu, nifundishe siku ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu nifundishe leo. Mwambie Roho Mtakatifu ndiyo msaada wangu, ndiyo msaidizi wangu, uweze kunipeleka kwenye uwepo wa Mungu alipo, uweze kunipeleka kwenye kiti cha enzi cha Baba yangu aliyeniumba. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kiti cha enzi cha Baba, nipate kujimimina na kumwabudu Mungu hapo. Yemamema yena magemiana o rabakamakobia narabasipatabaya. Mbingu ziko hapa. Baba yetu aliyetuumba ameshuka, yuko kwa ajili yetu, yuko kusikia maombi yetu, yupo kusikia haja za mioyo yetu. Mwabudu Mungu hapo ulipo, mtukuze Mungu hapo ulipo. Ni siku ya miujiza. Haleluya, haleluya. Kabia naye kabiemyena rimo shatabaka makabaya lebeka makabakoya bosikabaya o rabaka makoria bosetebea. Mwadhimishe Roho wa Bwana hapo ulipo, mwinue Mungu wa miungu hapo ulipo. Haleluya, haleluya. Robo shatabaka makoria ba. Katika jina la Yesu aliye hai, endelea kujimimina mbele za Mungu, endelea kumimina moyo wako mbele za Roho Mtakatifu. Oh, ni wakati wa kumwabudu Mungu sasa. Ni wakati wa kumwabudu Mungu aliye hai. Ni wakati wa kumwinua Mungu mwenye mamlaka. Tutaanza kama ifuatavyo. Yeah. Oh, oh. Natetemeka mbele zako. Mungu nainama mbele zako. Haleluya, haleluya. Natetemeka ye Bwana mbele zako. Mwambie Mungu nainama, Mungu nainama mbele zako. Mwambie natetemeka, natetemeka mbele zako. Mwambie Yesu nainama, nainama hey, mbele zako. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, natetemeka mbele zako, mbele za Mungu aliye hai. Rimakamakabakamakobiana rimosatabakamakebiana rebeka makaria bosika baya. Kuna mtu moyo wako ulikuwa umekamatwa, ulikuwa unasikia maumivu kwenye moyo. Mungu ameniambia wakati tunapoendelea na ibada hii, moyo wako umeachia, umefunguliwa. Endelea kuabudu mbele za Mungu aliye hai. Ni siku ya miujiza siku ya leo. Ni siku ya maajabu kwenye maisha yako. Ni siku ya maajabu kwenye familia yako. Ni siku ya maajabu kwenye ndoa yako.
Ni siku ya maajabu kwenye biashara zako. Ni siku ya maajabu kwenye kila eneo la maisha yako. Endelea kumwabudu Mungu aliye hai. Oh, mbele zako nainama mbele zako, natetemeka Bwana, natetemeka hey, mbele zako Yesu nainama, Yesu nainama mbele zako nasujudu Bwana, nasujudu wewe ni Baba Bwana, nainama mbele zako nasujudu, wewe ni Baba, nasujudu, wewe ni Baba, nainama, nainama hii mbele zako nasujudu, nasujudu, wewe ni Baba, wewe ni Baba nainama mbele zako. Ndio Bwana, ndio Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tunasujudu mbele zako Mungu wetu, Mungu uliyeumba dunia, Mungu uliyefanya nchi, Mungu uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu unayefanya yasiyowezekana na yale yanayowezekanika. Mungu unayetawala na kumiliki juu ya nchi, hakuna mwingine wa kusimama mbele zako. Maisha yetu ni mali yako Mungu uliye hai. Uhai wetu upo mikononi mwako. Mioyo yetu kuabudu wewe Mungu uliyetuweka katika nchi, uliyetuweka katika ardhi hii. Hatustahili mbele zako Mungu wa miungu, hatufai, lakini wewe Mungu umetustahilisha, umetufanya kufaa. Wanadamu walitukataa, lakini wewe Mungu katukubali. Wanadamu walituona sio chochote, lakini wewe Mungu katuona tunafaa. Tunasujudu mbele zako Mungu wetu uliyetutafuta kutoka kule dhambini, ukatuvuta ukatuleta hemani mwako. Hatukustahili Bwana, ni neema yako. Asante Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu za ajabu, mwenye nguvu za ajabu. Endelea kumwabudu Mungu hapo ulipo. Mwinue Mungu wa maajabu, mwinue Mungu wa maajabu. Ema, ema. Yuko hapa akushangaze leo, yuko hapa ayashangaze maisha yako, yupo hapa ashangaze hatua zako, ashangaze maisha yako. Haleluya, haleluya. Oh, rabakamakodia baya rikomo shata baba baba kedi amanda rabakodia. Basi wakati huu, wakati umeandaa mahitaji yako mbele za Mungu, tutaendelea sasa. Tutakuwa tunataja sifa ya Mungu, tutakuwa tunataja jina la Mungu, kisha tunatamka haja ya moyo tulio nayo kulingana na jina la Mungu alilo nalo. Utakuwa unarudia maneno yangu, kisha nitakuruhusu uombe unachokihitaji. Emani olimonda na makamba emiana emiana. Jina la kwanza tutaanza nalo, Mungu wetu anaitwa Elohim.
Sema, ee Mungu wangu. Rudia tena. Sema, wewe Mungu wangu unaitwa Elohim. Maana yake wewe ni Mungu mwenye uweza wote. Wewe ni Mungu muumbaji wa milele. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Sasa kwa sababu Mungu, wewe ni Mungu muumbaji, kuna vitu natamani uumbe upya kwenye maisha yako. Anza sasa kuvitaja hivyo vitu ambavyo natamani Mungu aumbe upya kwenye maisha yako. Unatamani Mungu aumbe nini? Unatamani Mungu aumbe kitu gani kwenye maisha yako? Anza kumwambia Mungu aliye mbinguni, Mungu aliyeko hapo ulipo, Mungu aliyepo kila mahali. Anza kutaja sasa. Anza kutaja sasa. Anza kutaja mahitaji yako unayotamani Mungu akupatie. Anza kutaja mahitaji yako. Rabakamakuria bosika bayana rikomo shatabakuria ba. Endelea kutaja mbele za Mungu. Unatamani Mungu aumbe nini kwenye maisha yako? Unatamani Mungu akutengenezee nini? Atokeze nini kwenye maisha yako? Mungu wangu, sikiliza maombi ya watoto wako. Mungu wangu uliye Elohim, sikiliza haja za watoto wako kila kona ya dunia, kila kona ya nchi. Sikiliza mahitaji walionayo siku ya leo. Wanazo haja mbele zako. Kuna vitu wanatamani uumbe kwenye maisha yao. Tukuka Mungu wangu uliye hai. Neema yako isiyo kwa kawaida ikaonekane leo, ikaonekane leo. Wale ambao wanahitaji mbele zako Mungu, Mungu wangu uliye Elohim, umba Bwana mahitaji yao kwenye maisha yao. Mwambie Mungu aumbe vitu. Mwambie Mungu aumbe kile ambacho natamani aumbe kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Anza kumtukuza Mungu. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu wewe ni muumbaji. Wewe ni Mungu Elohim, Mungu wa maajabu, Mungu aliyeumba vyote ninavyoviona na nisivyoviona. Mwambie Mungu ninakutukuza. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu ananikumbusha, ananiambia nikwambie, umwambie pia aumbe moyo wako. Kwa hiyo hilo ni ombi ambalo limetoka kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo liombe hilo ombi, mwambie Mungu, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa kukupendeza wewe. Mwambie Mungu, niumbie moyo wa kufanana na wewe. Haleluya. Endelea kuomba pamoja nami. Endelea kuomba pamoja nami. Haleluya, haleluya. Mweleze Mungu hapo ulipo. Mungu yuko hapo. Mungu wa miujiza yuko hapo. Mungu wa yasiyowezekana yuko hapo. Anatenda yasiyowezekanika. Yule Mungu aliyeumba dunia anasikia maombi yako, anasikia mahitaji yako. Yuko hapo ulipo. Jiachie, omba. Anaitwa Baba. Kazi ya Baba ni kuprovide, ni kutoa. Na Mungu wetu halimitiwi na chochote. Usimlimiti Mungu kwenye maombi yako. Usijifunge, wewe jiachie. Mwambie Mungu vile unatamani aumbe kwenye maisha yako. Haleluya. Oh, oh. Tunaenda jina lingine la pili la Mungu. Sema wewe Mungu, rudia tena. Sema wewe Mungu wangu unaitwa Adonai. Maana yake wewe ni Mungu kimbilio imara. Katika Mwanzo 15:2 hadi 8, wewe Mungu ni kimbilio.
Katika Kutoka 6:2-3, wewe ni Mungu ambaye ni kimbilio imara. Kila waliokukimbilia uliwatendea, ukawapa mahitaji yako. Sema leo ninakimbilia usoni pako, ninakimbilia mikononi mwako, ninakimbilia mbele zako. Ninaomba Mungu nisaidie 1, 2, 3. Haya, anza kumwambia Mungu. Umekimbilia kwa Mungu aliye Adonai, unatamani afanye nini? Haya, mweleze sasa. O rabashandarabakuri, mweleze Mungu wa miungu, mweleze Mungu mwenye nguvu, mweleze Mungu asiyeshindwa, mweleze Mungu mwenye mamlaka yote, mweleze Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya, haleluya. Mweleze anaitwa kimbilio, anaitwa Adonai, anaitwa Adonai. Yuko hapo, mwambie, mweleze Mungu aliyeumba dunia, Mungu aliyeumba vyote, yuko hapo na kusikiliza. Na wewe ni mtoto wake, amekuumba kwa sura na mfano wake. Jiachie mbele za Baba aliye hai. Yeye ndiye kimbilio la maisha yako. Mwambie kile ambacho unatamani afanye kwenye maisha yako. Yeye ni kimbilio. Daudi alimkimbilia akawa mfalme. Hezekia alimkimbilia akapona magonjwa. Ibrahimu alimkimbilia akapata mtoto. Sara alimkimbilia naye akapata kichanga. Hana alimkimbilia akatatuliwa shida zake. Nawe mkimbilie siku ya leo, uwe huru mbele za Baba yako. Jiachie, usiogope. Adonai, Mungu mweza yote, weza yote. Endelea kumwambia Mungu Adonai. Kimbilia mbele zake leo, mwambie Mungu unatamani nini. Anaitwa Adonai, Adonai, oh Adonai. Kimbilia mbele za Mungu aliye hai. Yeah. Anaitwa Adonai, Adonai, kimbilio letu, kimbilio. Mwambie Adonai, Adonai, ona kukimbilia Bwana, we ni Adonai, Adonai, nakutazama Adonai, Adonai, nakulilia wewe Mungu wangu Adonai, nakutazama Bwana. Endelea kumwambia, mkimbilie yeye, anaitwa Adonai, Adonai, nakutazama wewe Adonai. Oh, rabashanda. Anaitwa Adonai, Mungu wa miujiza. Kila aliyemkimbilia alikuwa salama, maana imeandikwa katika Zaburi. Mungu wetu ni ngome imara, ni mwamba imara. Kila aliyekimbilia alikuwa salama. Anaitwa Adonai. Mkimbilie wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na kesho yako, wewe na mahitaji yako yote, wewe na kila unachotamani. Mkimbilie, mwambie Mungu, tazama 1, 2, 3, nimekileta mbele zako, nimeleta hiki mbele zako, nimeleta watoto wangu mbele zako, tumekimbilia mbele zako Mungu. Haleluya! Kupitia jina la Yesu aliye hai, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu tumekimbilia mbele zako Mungu. Wewe ni baba yetu, wewe ni Adonai, Oh, oh. Haleluya. Oh, oh. Anaitwa Adonai. Haleluya. Tunaenda kwenye jina lingine la tatu. Sema wewe Mungu uliye hai unaitwa Eli Elyon, maana wewe ni Mungu uliye juu zaidi. Wewe ni Mungu uliye juu ya kila kitu. Mwambie wewe ni Mungu uliye juu ya kila shida. Wewe ni Mungu uliye juu ya kila changamoto. Wewe ni Mungu uliye juu ya kila system na mifumo. Sasa na Mwanzo 14 mstari wa 18, Daniel 4:34. Anaitwa Eli Elyon. Yuko juu zaidi. Yuko juu zaidi. Kama Mungu yuko juu zaidi, anza kumwambia sasa Mungu akuinue na wewe. Usibaki hapo ulipo. Mwambie Mungu inatosha kuwepo hapa, kuwa kwenye hiki kiwango nilicho nacho. Mwambie Mungu inatosha, na mimi natamani nipande juu. Mwambie Mungu nitoe hapa, niweke juu kama tai. Haleluya, haleluya. Mwambie Yesu niinue nami. Mwambie Mungu niinue kila eneo, niwe juu kama wewe, kwa kuwa umeniumba kwa sura na mfano wako. Mwambie Mungu kihuduma niwe juu, kiuchumi niwe juu, kila eneo la maisha yangu niwe juu. Kwa habari ya kibali, kwa habari ya neema, mwambie Mungu niwe juu. Mungu akuweke juu hakika. Mungu wangu mweke juu mtoto wako. Mungu wangu mweke juu mtoto wako. Mwinue akakae juu zaidi, akawe juu ya mawingu, akawe juu, akang'are na kustawi, akang'are na kuwa juu zaidi. Mwambie Mungu niweke kwa juu, juu ya mawingu, juu juu zaidi. Mwambie Mungu niweke juu. Mwambie Mungu niweke juu, niketishe juu, niketishe juu. Kwa habari ya uchumi, niweke kwenye kiwango cha kuwa juu kiuchumi. Nisikae tena kwenye kuwa ombaomba, kwenye madeni. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu ambaye uko juu, nami niweke juu. Mwambie Mungu niweke juu. Mwambie Yesu niweke juu. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie Mungu niweke juu. Mwambie Mungu niweke juu. Mwambie Mungu niweke juu. Kama ulivyomweka juu Daudi, Yusufu, Hezekia, Yabesi, akina Yakobo. Ni kweli walipitia kwenye changamoto wakafika juu, lakini mwambie Mungu, kadri ya wingi wa neema yako nisaidie Mungu nikae juu, lakini niepushe na majaribu, niepushe na magumu, niondolee hii hali niliyo nayo. Huruma zako zikawe juu yangu. Eliloyon, Eliloyon, Eliloyon. Haleluya. Eliloyon, Eliloyon. Oh, Eliloyon. Mwabudu Mungu aliye hai. Eliloyon. Haleluya. Eliloyon.
Natangaza katika maisha yako, pokea kuwa juu kila eneo, pokea kuwa juu kila mahali kwenye maisha yako. Baba, huyu anayenifuatilia na kunisikiliza, yule anayetegemea madhabahu hii, ukamweke kuwa juu kila mahali, ukamfanye kuwa juu kila eneo, ukamfanye kuwa juu kila kona na kila mahali. Kiuchumi ukamfanye kuwa juu, kimaisha ukamfanye kuwa juu, kifamilia ukamfanye kuwa juu, katika kibali, kipato, kila kona, kimahusiano kati yako wewe na yeye, yeye na watu wengine, akawe juu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu mfanye kuwa juu. Mungu mketisha kakae juu, juu ya mawingu, juu kuliko kawaida. Mungu mfanye kuwa juu, mketishe pamoja na wakuu, mketishe pamoja na watu wenye heshima. Mungu mheshimishe, Mungu mstahirishe. Siku ya leo ikawe ni siku ya kukumbukwa kwenye maisha yake. Mungu kamfanye kuwa juu, Mungu kamfanye kuwa juu kila kona ya maisha yake. Ninakuombea mbele za Mungu wangu aliye hai, akufanye kuwa juu kila mahali, kila eneo, kwa habari ya afya, kwa habari ya mahusiano. Adui asikamate cha kwako, wale wabaya wasikamate familia yako. Ukawe juu kila eneo, ukawe juu kila mahali, ukawe juu kila sehemu. Neema ya Mungu ikakufunike, neema ya Mungu ikakuatamie, neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako, hakika ukawe juu. Endelea kumshukuru Mungu kwa dakika chache. Mwambie Mungu, ninakutukuza Bwana. Mwambie Mungu, ninakuinua Bwana. Hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Ukanifanye kuwa juu, ukanifanye kuwa juu. Haleluya, haleluya. Tunaingia kwenye jina lingine la Mungu, anaitwa Jehova Rafa, Mungu atuponyaye. Haleluya, haleluya. Kuna mahali ambapo unatamani Mungu akuponye, yeye anaponya, anaitwa Jehova Rafa. Anza kumwambia Mungu akuponye. Nami nitamwabudu Mungu pamoja na wewe katika maombi. Tamka, yeye ni Mungu mponyaji, yuko hapo, anakusikia. Mwambie Mungu, wewe ni Jehova Rafa. Mwambie Mungu wangu, wewe ni Jehova Rafa, niponye Bwana, ponya afya yangu, ponya ndoa yangu, ponya watoto wangu. Endelea kuomba mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Roho wa uponyaji anatembea, Roho wa uponyaji anatembea, Roho wa uponyaji anatembea katika familia yako, katika uchumi wako, katika ndoa yako, katika maisha yako, katika pirika pirika zako. Huyo roho wa uponyaji anatembea, anaponya maisha yako, anaponya mambo yako. Ninamuona roho wa uponyaji akipita katika ndoa yako, akifufua vilivyokuwa vimekufa. Huyo anaitwa roho wa uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya. Katika Warumi 8 ule mstari wa kwanza na wa pili, anaitwa roho sheria ya uzima. Ikiwa dhambi inatuvuta chini mavumbini, lakini sheria ya uzima inatupeleka juu mawinguni, juu katika afya.
Inatuketisha katika uzima, inatuketisha katika amani, inatuketisha katika ushindi, inatuketisha katika baraka za Mungu. Mtukuze Mungu wakati huu. Ile sheria ya uzima ifanye kazi kwenye maisha yako. Sheria ya uzima ifanye kazi kwenye maisha yako. Mwabudu Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu mwenye nguvu. Mwabudu Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa, Mungu aketie juu ya miungu yote. Haleluya, haleluya. Anaitwa Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Akaponye tumbo lako ukapate mtoto kwa jina la Yesu. Yule roho wa uzima akuvae wakati huu, akufurike wakati huu. Pokea uzao kwa jina la Yesu. Pokea mtoto kwa jina la Yesu. Pokea kichanga kwa jina la Yesu. Roho wa uzima ingie ndani yako. Ikiwa madeni yalikuwa yamekukamata, roho wa uzima akapenye ndani yako. Roho wa uzima akakuweke huru. Haleluya, haleluya. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa na kuendelea. Maisha yako yakajawe uzima, maisha yako yakajawe uponyaji. Haleluya. Tunaingia kwenye sifa nyingine ya Mungu, anaitwa Jehova El Shaddai, Mungu atutosherezaye. Yeye ni Mungu atutosherezaye. Mungu akakutoshereze kwenye maisha yako. Shika moyo wako. Mungu akakutoshereze kwenye maisha yako. Pokea utosherevu, pokea kujaa na kusukwasukwa ndani ya maisha yako. Milango ya ustawi ikafunguke, usipungukiwe kile hapo leo, ukajae utere na unono. Mungu akakubariki uingiapo na utokapo, ukawe heri wewe na familia yako. Ninakuombea baraka, ninakuombea ustawi, ninakuombea neema, ninakuombea utisho. Oh, haleluya! Kaskazini, mashariki na magharibi, kusini, kote zikafunguke baraka kwa ajili ya maisha yako. Milango ikafunguke kwa ajili ya maisha yako. Milango ikafunguke kwa ajili ya maisha yako. Pokea neema, pokea ushindi ndani ya maisha yako. Haleluya. Mungu akakujaze utele, Mungu akakujaze neema. Kila kona usipungukiwe, kila kona usiishiwe. Fedha ikakutafute. Naongea na miungu ya eneo inayozuia watu wasipate fedha, inayokuzuia wewe usipate fedha. Mungu tunayemwabudu siku ya leo ndiye aliyetembea mbele yako, ndiye anayetembea mbele ya maisha yako, kusawazisha, kuteketeza kila kilichosimama kuzuia usifanikiwe. Oh, haleluya! Anza kumshukuru Mungu kwa yeye kufanyika Jehova Shaddai, Yehova El Shaddai kwenye maisha yako. Mtukuze Mungu aliye hai. Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Oh, haleluya. Tunaenda jina lingine la sita, anaitwa Yehova Nisi. Mungu ni bendera yetu, akawe bendera kwenye maisha yako. Shika moyo wako. Mungu wangu, ukawe bendera kwenye maisha ya hawa watoto wako wanaoitegemea hii madhabahu, ukawe bendera kwenye maisha yao, ukawe bendera kwenye maisha yao, ukawe bendera kwenye maisha yao, ukawashangaze.
Ukawatendee, ukawajaze utele, ukawafanye kuwa wa kipekee kila eneo, kila sehemu. Oh, haleluya, haleluya. Yehova Nisi, Yehova Nisi Mungu, Yehova Nisi Mungu unayetenda maajabu. Oh, raba kama koria. Tukuza Mungu hapo ulipo. Tunaenda si jina lingine tena. Yeye anaitwa Jehova Yire, Mungu atupae. Mwanzo 22:14. Unatamani Mungu akupe nini? Anza sasa kumwambia Mungu. Mwambie Mungu nipatie. Haleluya. Haleluya. Mweleze Mungu. Mwambie Mungu nitendee. Mwambie Mungu nipatie. Mwambie Mungu nipatie. Wewe ni Jehova Yire. Wewe ni Jehova Yire. Mweleze Mungu aliye hai. Mweleze Mungu aliye hai. Mweleze Mungu aliye hai. Mweleze Mungu aliye hai. Akawe Jehova Yire kwenye maisha yako. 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 Mweleze Mungu aliye hai. Mweleze Mungu aliye hai. Mweleze Mungu aliye hai. Akawe Jehova Yire kwenye maisha yako. Akawe Jehova Yire kwenye maisha yako. Ninakuombea Mungu wangu, ukasikie maombi ya mtoto wako, ukampatie haja ya moyo wake, ukampe haja ya moyo wake katika jina lako Yesu. Haleluya. Ye ni Bwana, we ni Bwana. We ni Bwana, we ni Bwana. Haleluya. Tumefika mwisho wa maombi yetu. Tutaendelea tena. Tutaendelea tena. Tutaendelea wakati mwingine. Lakini kwa leo kila ambacho umeomba, acha nitamke baraka kwenye maisha yako. Mungu wangu, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako huyu. Natangaza siku ya leo ikawe ni siku ya ushuhuda kwenye maisha yake. Siku ya leo akakutukuze na kukushuhudia wewe. Haleluya. Ninakuabudu Mungu kwa habari ya familia yake. Ninakuabudu kwa habari ya nyumba yake. Kwa habari ya madhabahu zote ambazo zilikuwa zikipambana na maisha yake. Ninakuinua Mungu juu ya kila jambo, juu ya kila kitu kwenye maisha yake. Mungu, ninakutukuza na kukuinua. Mungu, ninakutukuza na kukuinua. Jitwalie utukufu na heshima. Pokea sifa na adhama. Haleluya, haleluya. Hapo ulipo, anza kumwinua Mungu. Anza kushujudu mbele za Mungu. Anza kumwinua Mungu aliye hai. Mwambie Mungu ninakutukuza. Mwambie Yesu ninakuinua. Mwambie Yesu ninakubariki. Mwambie Yesu ninakutukuza. Anza kumwabudu Yesu. Anza kumtukuza Mungu katika Kristo. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako. Mwambie Mungu asante kwa fadhili zako. Mwambie Mungu asante kwa neema yako. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako. Mwabudu Mungu hapo ulipo. Tukuze Mungu mwenye nguvu.
Tukuze Mungu mwenye uweza. Tukuze Mungu mwenye mamlaka. Mwambie Mungu asante kwa kutenda yaliyo haja ya moyo wangu. Mwambie Mungu asante kwa kufanya yaliyo haja ya maisha yangu. Haleluya, haleluya. Tukuze Mungu hapo ulipo. Tukuze Mungu hapo ulipo. Mtukuze Mungu hapo ulipo. Mwinue Mungu hapo ulipo. Mwinue Mungu hapo ulipo. Mwabudu Mungu aliye hai. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako. Mwambie Mungu asante kwa kutenda yaliyo makuu kwenye maisha yangu. Mwambie Mungu asante kwa kufanya yasiyowezekanika katika maisha yangu. Mwinue Yesu aliye hai. Mwinue Yesu mwenye mamlaka. Oh, rabaka makobiana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwinue Mungu mwenye mamlaka. Mwinue Mungu mwenye nguvu. Mwinue Mungu mwenye uweza. Mwinue Mungu mwenye uweza. Mungu asiyeshindwa. Mungu mwenye uweza na nguvu. Katika jina lako Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa dakika zilizobaki tutaenda kujitakasa mbele za Mungu aliye hai. Tutaenda kujitakasa mbele za Mungu aliye hai. Sema, Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Takasa maisha yangu, takasa moyo wangu, takasa tabia zangu, takasa mwenendo wangu. Sema, e Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako. Tawala ndani ya maisha yangu, tawala ndani ya moyo wangu, tawala ndani ya hatua zangu, tawala ndani ya mwenendo wangu. Sema, Bwana Yesu, ni wakati mwingine tena ninakuomba Mungu, tawala kila eneo kwenye maisha yangu, tawala familia, tawala hii nyumba, tawala familia yangu, tawala mwenza wangu, tawala kila mahali, tawala e Bwana Yesu. Mungu kete juu sana. Anza sasa kujifunika kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninajifunika kwa damu yako, ninajiatamia kwa damu yako, ninajiosha kwa damu yako, nikapate kuwa salama, nikapate kuwa mzima, nikapate kuwa safi, nikapate kuwa mtakatifu mbele zako. Sema, Bwana Yesu, najiosha kwa damu yako. Anza kujitakasa, anza kujitakasa. Jitakase, jitakase, jitakase. Oh, haleluya. Jitakase tena unapomaliza maombi. Dakika zilizobaki anza kumwabudu Yesu. Mwambie Yesu, ninakuabudu wewe, ninakutukuza wewe Baba. Mwambie Yesu, ninakuinua wewe Mungu. Mwambie Yesu, ninakubariki Mungu, ninakutukuza Mungu wa miungu, ninakutukuza Mungu usiyeshindwa, ninakutukuza Mungu mwaminifu, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu. Mwambie Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa kunifia msalabani, asante kwa kunipigania. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante Roho Mtakatifu, ninajiachilia mikononi mwako. Takasa sehemu zangu zote za nje na za sirini. Mwambie Yesu, zitakase zote. Takasa fikra zangu, nipe kukaa ndani ya uwepo wako, nipe kutulia ndani ya imani mwako. Amen. Basi kwa dakika hizi chache utachukua Biblia yako, utaanza kusoma Biblia.